Hata nyumba nilikuwa nakaa, you can imagine mchanga ya Kibera, nilikuwa nang'oa mchanga na kula.
Oh, ile wall.
So nakula hiyo mchanga hiyo.
Kama as in craving, because wanatu wanakula craving ama ni njaa.
Hiyo ni njaa sasa.
What?
Na kula mao na kunywa maji. Mimi niko fiti. Na hata huwezi jua, but yeah.
Eh. Na watu walikuwa, yani hakuna mtu alikuwa anajua unafanya hivyo.
Hakuna mwenye alikuwa anajua.
Ah.
So nikakaa na auntie yangu kaa 2 years, nikaona hii maisha hii si mzuri. So hapo nilikuwa hiyo mwaka mmoja kwanza nilichorea shule juu ya maisha. So nikabaki na biashara sasa ya kumuuzia mboga. So ndo next year ndo nikaenda shule tena the same same form 1. Sasa nikaanza fresh.
Okay.
So hapo nikaongelesha walimu, mimi nikamwambia the truth about my life na venye naishi. So akanipatia chance. Like nipata mjengo naweza enda mjengo na niingie shule.
Unakuja unajilipia
Na hiyo time tena mjengo bado ilikuwa ni ufala juu ulikuwa unalipwa so 2.
per day.
Na unalipwa daily.
But at least kuna kitu at the end of the day.
Yeah. So hapo ndo life yangu ilichange kidogo.